Buliati Lutamula.
Majina yake anaitwa Mabuliati Lutamula.
Tukio nalīlandya lyandyaga lūdūlīmo.
Tukio wakati inaanza limeanza akiwepo eneo la tukio.
Sasa lyandya naho nalūshaga nene,
Wakati tukio linatokea alikuwa yeye anasaga,
ndipo baadaye yūgomela īmashine,
na kwa baadaye mashine iligoma kuendelea na uzalishaji.
nayo ūbiji lūgīkī aho yabiza chene yagoma īmashine bandya kūng'wīlwa gīkī ūng'wichane ng'wenūyo alikande,
Baada ya kwamba mashine imegoma, akawa anaambiwa mwenzake yule ambaye ndo marehemu kwamba aiwashe ile mashine.
wīkandaga kabīlī
Alijaribu kuibonyeza mara mbili.
īkawaka īkazima, aho yajima naho ūwīlwa ūkanda lokadatu nayo ūkansola na kūnsola īlīng'wenda.
Yaani alivyowasha mara ya kwanza ikagoma, akawasha mara ya pili ikawaka ikazima. Alivyoenda kuwasha mara ya tatu ndipo ilipoenda kwenda kuwa na tukio likatokea. Alikuwa amejifunga.
Nguo. Balīho aboyi abatumishi būbiza bampelela ūnsabi olikaya, aho bampelela īkaya naho ūbiza būja kituo cha polisi.
Ina maana baada ya hilo tukio limetokea saa 7 usiku wakati wanaendelea na kazi. Na baada ya tukio kutokea, yule mwenzao alivyokuwa ameshajeruhiwa na ile mashine, walimkimbia tajiri wa mashine kwa ajili ya kwenda kumpa taarifa ya ile tukio.
Aho yakiza wiza ūbona ūng'wenekele mashine ūja kituoni,
Na alivyofika yule mwenye mashine, alivyoshuhudia ile tukio, moja kwa moja akapeleka taarifa kituo cha polisi.
aho yakiza īpolisi yūshudia yūnkenagūlīla mamyenda na kūnchala kūsibitali.
Baada ya kufika polisi, walipofika polisi wakabidi wachukue hatua za awali za kukatakata zile nguo ambazo zilikuwa zimemnyonga, na wakauchukua ule mwili wakaupeleka hospitali kwa ajili ya kuhifadhi.
Ūse lūlū ītale ūja ūlūyombaga ūng'wenekele numba ūse, ūlūyomba gīkī ūng'wenekele mashine asafilishe ūmarehemu ng'wenuyo mpaga kaya boghalama yakwe.
Yaani kwa hatua walizonazo kama timu ya familia ni kwamba wamemrequest mwenye mashine ambaye imesababisha umauti wa huyu ndugu yao kwamba wamemwambia ausafirishe mwili wa marehemu mpaka kijijini.
Kwa jina naitwa Mboi Mboje kutoka Njelenje. Yaani tukio litokea jana mida ya saa 7. Yaani tulikuwa tunachuja maizeti kwenye mashine inaitwa mashine ya kwa mpunga. Naona. Sasa hiyo mashine ilikuwa na matatizo. Ilikuwa inawaka mara inazima, sawa. Sasa kuna kipindi fulani ndugu yangu ambaye tulikuwa naye aliyefariki huyo, sawa. Walipolitengeneza, walipomaliza wakamwambia kwamba hebu washa hapo. Naona. Sasa naye ukataa, sawa. Sasa tatizo alikuwa na mamigolole ama mashuka haya. Naona. Yaani alipojaribu kuwasha, yaani kumbe ile nani inaitwa nini? Switch ikawa na umbali. Akachukua mti ili kusudi abonyeze. Alipochukua mti akaenda kubonyeza kama kawaida. Yaani alipobonyeza tu pale, yaani kamchukua moja kwa moja. Sijui kwa mkanda lile likamurusha moja kwa moja na kulia mara moja tu mae, akawa kimya. Naona. Sasa tukajaribu kufanya utaratibu. Baadaye tukaizima mashine. Tulipoizima mashine ile ikabidi tuangalie sasa. Tulipoangalia tukaona damu inatiririka. Hatukaona kwamba hapa hapana, huyu mtu ameshatuacha. Bora tufanye utaratibu wa kumuita bosi wa hii mashine. Sawa? Huyo ndo atatusaidia zaidi. Naona? Tukafanya utaratibu, tukatuma bodaboda hawa wafanyakazi wake wa hapa mashineni hapa. Wakakimbia mpaka kwake kwa bosi wa hii mashine, sawa? Walipokimbia mpaka nyumbani wakamkuta bosi hayupo. Ila wakaja na mke wake mpaka hapa mashineni hapa. Naona? Alipokuja hapa mama naye huyu mke wa bosi akaanza kulia tu.
Bado tukajiongeza sisi wenyewe kwamba hapa hapana, hebu tufanye utaratibu wa kwenda polisi moja kwa moja ili kusudi itakuja itusaidie zaidi. Naona basi moja kwa moja ile bodaboda sawa, ikabidi tumuunganishe kwenda wapi? Kituoni. Akaenda na wale vijana wale wafanya kazi wa ile mashine, wakaenda mpaka wapi? Mpaka kituoni na yule mama wanaye. Naona walipofika kule kituoni, wakaenda kutoa maelezo kule, baadaye polisi katukuta hapa. Tulikuwa kama watu sita. Yaani ya mamikolole haya ama mashuka haya yamekuwa ilikuwa ameng'ata kabisa kwenye mashine pale. Ikabidi waanze kuyakata na kisu. Wanayakata wanaweka pembeni. Yalipoachia achia ndo wakamtoa sasa yule marehemu. Walipomtoa wakamtoa nani kichwa hivyo. Ikabidi tu autoe tu mwili kwanza, alafu baadaye waje wairudie na kichwa. Naona wakaitoa wakaiweka kwenye gari. Walipoiweka kwenye gari mle, wakaipeleka hospitali moja kwa moja mochari. Wakaenda kuiweka kule. Alafu ndo wakaenda na mke wa bosi kwa kituoni.
Kwa jina mimi naitwa Gashi Mwandu, natokea kijiji cha Kapalala, wilaya ya Mkwajuni, mkoani Songwe. Bwana, mimi huyu marehemu jana tumesalimiana naye hapa mashineni jioni, na gunia zake ndo hizi hapa, zilikuwa kama gunia 9, amenionyesha. Kasema, nikaanza na kumuuliza, ndugu yangu, vipi kule kwenu alizeti zenu zinatoaje? Kaniambia, bwana, alizeti za kwetu debe 6 zinatoa ndoo moja chafu. Ndio ikabidi hivyo, sisi tumesalimiana jioni, ikabidi mimi nimeondoka zangu. Sasa nimeshangaa asubuhi tu nimeambia, jamaa yenu bwana, saa 7 ya usiku alikutwa na mashine hapa, alikuwa anawasha, alafu alikuwa analishuka nani shingoni, hilo lishuka likachukuliwa na mpira ndo likamviringisha, ndo akaingia kwenye mashine. Ndo taarifa hizo tu nilizozipata, nikaanza kusikitika tu, ndugu yetu imekuwaje? Kumbe ndo imekuwa hivyo. Ndo nikaambiwa kwamba ndugu yetu ndo amepelekwa mochwari kule, ndo tunasubia utaratibu wa polisi kwamba itakuwa vipi, tunampeleka lini kwenda kumzika nyumbani. Ndo haya tu mimi mheshimiwa nayo yatambua.
Kwa majina naitwa Paulo Komeka Mwampamba, mwenyekiti wa kitongoji cha Mbalizi. Kuhusu hili janga la ndugu yetu kupata ajali ya kuuawa na mashine, naomba nitoe tu rai kwa wananchi ambao wanakuja kupata huduma kwenye mashine zetu. Unapotakiwa kutoa huduma kwenye mashine, naomba usikubali. Waachie wataalamu wafanye shughuli ile ili madhara kama haya yasiweze kutokea. Nini maana yake? Unaweza ukaambiwa ufanye jambo ambalo hulijui matokeo yake, unaweza ukapata madhara. Lakini pia mafundi ambao wanaongoza hii mitambo wasiruhusu mwananchi yeyote kuja kufanya shughuli hii kabla ya wao hajamruhusu kwamba afanye. Lakini yeye kazi yake amekuja kuhudumiwa, si kutengeneza mashine wala kufanya chombo chochote ambacho kinahusu matengenezo. Matengenezo yawe juu ya mtaalamu ambaye anaendesha kile chombo. Natoa rai sana kwa wananchi wote, mahali popote pale, iwe kwenye gari iwe kwenye nini, wala wewe usihusike na matengenezo ya aina yoyote ile. Waachie mafundi tu ndio wafanye kazi hiyo.